Na maswali mengi sana kwa Zuchu. Nampigia Zuchu aniambie. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Nani?
Yani Zuchu ndo Diamond kakuacha kabisa. Nimempigia Zuchu naona amekata. Zuchu, mimi Mai wa Mai TV. Wewe unaambiwa Diamond siku mbili hizi hana habari tena na Zuchu, hataki hata kusikia habari za Zuchu. Hata mama yake Mama Dangote amemwambia huko anakoelekea Diamond, akimwacha Aaliyah anampa radhi. He. Yaani unaambiwa Mama Dangote kamwambia Diamond Platnumz atampa radhi ikitokea akamwacha Aaliyah. Wewe unaambiwa Zuchu baada ya maneno kumfikia hayo, akaandaa barua akaipeleka moja kwa moja mpaka ofisini, akaipokea Nasibu. Barua inasema hataki tena kuendelea na WCB kutokana na treatment, nidhamu, sio nini, mambo kibao. Jamani, amkeni. Mama Zuchu naye anamwagika mzima mzima, anakwambia Zanzibari hatoki boya. Wewe unaambiwa Zuchu hataki kumsikia Aaliyah, hataki kumsikia Ashley, hataki mambo ya ukewenza. Hey, hapo unaambiwa Nasibu mwenyewe kanyoosha mikono juu. He? He. Nakwambia Zuchu hataki kuelewa chochote, anamtaka Nasibu wake kama Nasibu wake. Jamani, wewe uogopi? Mambo yaliyoisha sasa ameanza triple triple, double double. Kuhusu Shamira Mshangama na mume wake Kim Kyando, sijui watajigawaje, sijui watabaki kwa Good People Again au watabaki WCB Wasafi. Wewe hivyo ninavyokuambia, simu hakuna, message hakuna, na point of correction tulisema hapa kwamba Zuchu amejifungua. Jamani, Zuchu hajajifungua. Hivi ninavyowaambia, Ijumaa kuna baby shower yake. Unaambiwa mwandalizi mkuu wa hiyo baby shower ni Shamira Mshangama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanyie wepesi shughuli yao iwe shughuli ya mtedede. Na unaambiwa Nasibu hajajigusa hata kwa shilingi 1,000 kwenye hiyo shughuli. Labda Mwenyezi Mungu awalete pepo zake aheri, wamuingie bwana Nasibu aende shughulini, lakini mpaka sasa bila bila. Wanaonileta hapa ni Mawenzi Cosmetics, wanapatikana Kariakoo. Ehe, wao ndio wadhamini wangu wanaonitoa huko nilikokuwa nimekaa na kunileta hapa kwenye Mambo kwa Ushahidi. Pia shukran kwa Queen of Sheba. Jamani, saluni mpya itakuwa inapatikana Kigamboni, inazinduliwa very very soon. Haya ndio Mambo kwa Ushahidi.